Kuna huu mchizi anaitwa Clement. Mida hii asubuhi anajiandaa kwenda kazini. Yuko resi vibaya mno, tayari kachelewa. Lakini pia mke wa Clement ni mjamzito na muda sio mrefu anajifungua. Sasa wakati anapanda ngazi, uchungu ukamshika. Mchizi ikabidi airishe swala la kwenda kazini kwanza ili amfikishe mke wake hospitali. Huku upande wa pili ni bekari wanapotengenezea mikate. Kila mtu yuko bize, hakuna kukaa. Na Clement naye anafanya kazi hapa pia. Kuna washikaji wakawa wanaulizana, Chuksi na Ana. Ana anauliza, umemwona meneja leo? Nilimpigia asubuhi akaniambia yuko hospitali. Hospitali? Mhm. Unajua chifu atamind sana. Hajafika kazini mpaka sasa hivi. Mara Clement akatokea. Mnafanya nini hapa? Ah, meneja, mbona umechelewa sana kufika? Chifu si hajafika lakini nilimpeleka mke wangu hospitali, alipatwa na uchungu asubuhi hii. Ha. Sasa unafanya nini hapa? Unatakiwa kuwa naye huko hospitali. Kwa nini nisingekuja kazi? Lakini kijana wangu yuko naye na mama yake yuko njiani anaelekea huko. Yaani nimechoka. Kwani chifu kafika? Nahitaji mapumziko. Hey, unataka kuomba likizo wakati hujui hata kama utafukuzwa au vipi? Tena usijichanganye kabisa kumuomba hela. Mke wangu yuko leba na ninahitaji pesa. Mara chifu akatokea, kila mtu akasambaa. Hey, Clement, njoo hapa. Za asubuhi bosi. Ndio umekuja kazini sasa hivi? Samahani bosi, mke wangu alishikwa na uchungu nikampeleka hospitali. Hayo ni mambo yako binafsi. Niambie vitu ulivyoniambia vinaingilianaje na kampuni? Kampuni inahusikaje hapo? Hapana bosi. Ni mara ngapi nimekuwa nikisema mtatumia muda wenu binafsi kufanya mambo yenu binafsi na sio muda wa kampuni. Nisamehe bosi. Na hii ndio adhabu yako na kushusha cheo cha umeneja. Sasa kuna maana gani ya kuwa meneja wakati haupo kazini kusimamia watu wako? Samahani bosi, samahani. Chifu nisamehe na nitakukata 10% ya mshahara wako. Ah, chifu usifanye hivyo tafadhali. Mke wangu huko leba sasa hivi anajifungua na hiyo ndo pesa pekee ninayoitegemea. Hizo zote ni shida zako mwenyewe. Tachagua urudi kazini au uondoke hapa. Clement akachagua kubaki kazini. Alafu yuko wapi yule kijana? Oliver, jina lake nani? Yuko wapi? Ehe, ndo wewe. Jana uliondoka kazini dakika 3 kabla ya muda wa kutoka. Kwa hiyo nitakukata 5% ya mshahara wako. Ah, boss. Umenisikia eh? Eh, ndiyo boss. Huyu mzee. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Basi bana, baada ya kutoka bekari, chifu akarudi nyumbani akakutana na mke wake. Mke akamwambia tayari kamwandalia chakula, hivyo aende chumbani akaoge kwanza kisha arudi kula. Wanapendana kishenzi hawa wazee. Sasa ile chifu anakanyaga ngazi ya kwanza tu akajishika kifuani upande wa moyo, anakohoa kishenzi, mara akaanguka chini. Basi moja kwa moja mpaka mjini hospitali. Baada ya vipimo, daktari akawarudia akawaambia chifu alipata tatizo la moyo na kwa bahati mbaya moyo wake ulisimama kabla hata hajafikishwa hapo hospitali, kwa hiyo amefariki. He, dokta, najaribu kuelewa unachosema. Ilikuwa taarifa nzito sana kwa bi mkubwa, na yeye akaishia kuzimia tu. Huku upande wa pili ni kwa akina Ana. Ana naye babake ni mgonjwa na wanaishi watu wawili tu hapa nyumbani, Ana na babake. Mzee anajihisi kukata tamaa maana akaumwa kwa muda mrefu sasa, mpaka anakwamisha ndoto za binti yake. Ana akasema wala hata mkwamishi, ni miezi 6 tu imebaki atakuwa na uwezo wa kurudi chuo na kumalizia masomo yake. Kwa hiyo mzee ajiandae tu kucheza mziki. Mzee akacheka sana na akamwagia baraka nyingi yeye na kaka yake, waendelee kuwa na afya njema kila siku. Sasa kesho yake huku kazini kuna kikao ambacho sio rasmi, kila mtu anazungumza lake. Mara Ana na Chuksi wakatokea. Za asubuhi jamani, kimetokea nini? Au chifu kawafukuza kazi wote? Ana, kuna tetesi eti chifu kafa, ni kweli? Nini? Chifu kafa? Ndiyo. Mungu aepushe jamani. Mungu aepushe nini? Yaani naomba iwe kweli. Yeah! Ngozi, unaongea maneno gani au kwa mwajiri wako? Takatifu Ana, unaongea nini? Tunajua kila mtu hapa alikuwa anaomba huyo katili afe. Yes! Paka wewe, mimi sikuomba hivyo na sijai kuomba hicho kitu hata kwa adui yangu. Sentiana. Yaani kila mtu anamchukia vibaya mno ndugu chief. Mara akatokea manager. Clement, tuambie kwamba sio kweli. Sisi tuambie kwamba ni kweli. Ndiyo, ni kweli eh. Jana alianguka ghafla. Alipata mshtuko wa moyo. Ikawaje? Endelea basi. Amekufa. Yay! Walipiga kelele yao, wasikie. Paka wakaanza kucheza vigoma. Ana, Chuksi na meneja wakatoka pembeni kinyonge sana. Huku kwa washikaji ni sherehe tu. Kwa hiyo chifu kafa kweli. Kwa hiyo itakuwaje sasa? Mzee, mimi mwenyewe sijui. Wameifunga bekari na wametuambia wote twende nyumbani. Na imani lakini familia yake itaiendeleza bekari kwa sababu ile bekari ni chanzo cha mapato ya watu wengi sana hapa kijijini. Licha ya kwamba mzee alikuwa mkali sana muda mwingine. Mzee, ukali gani sasa? Yule mzee alikuwa ni katili sana. Huwezi amini alimshusha cheo Clement kisa alimpeleka mke wake hospitali kujifungua.
Na sio hivyo tu, akasisitiza kuwa atamkata mshahara wake. Hai, naelewa chifu alikuwa mkavu kidogo, lakini kiuhalisia alikuwa sio mtu mbaya. Ana amuelewi kabisa mzee wake sio mtu mbaya. Basi bana, baada ya mazishi familia ya chifu ikakaa kikao kikiongozwa na bi mkubwa. Haya, tunafanyaje sasa kuhusu bekari? Richard akauliza kuna nini sasa hapo cha kudiskasi? Tuifunge tu. Richard ni mtoto wa pekee wa kiume wa chifu na anaishigi mjini huko, ana biashara zake. Mchizi anasema hawezi kuacha biashara zake za maana huko mjini kuja kusimamia hiki kibekari cha mikate hapa kijijini. Mama akasema hapana, hicho sio kibekari tu, bali hiyo bekari ni roho ya hiki kijiji. Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Isimamie kwa miezi kadhaa, alafu utatafuta mtu mwaminifu utamwachia majukumu. Richard haimuingia akilini kabisa. Akamtupia dada yake Nenye. Nenye naye akakataa, akasema mume wake hawezi kabisa kumruhusu. Mwisho kabisa mchizi akasema hana muda wa kuwazia watu wa hiki kijiji, hivyo atafute tu mtu wa kusimamia, yeye hatuweza kabisa. Akanyanyuka akasepa. Sasa mida usiku huku bekari, washikaji wakaandaa pati kabisa, wanazunguka moto, wanacheza kwa furaha kishenzi, chifu kafariki. Richard naye alikuja kuangalia hiyo bekari yenyewe, akakuta watu wanashangilia baba yake kufariki, wanamuita katili. Hilo jambo lilimshtua sana. Kuna watu hawana shukrani kiasi hiki, kila mtu linamtoka neno kuhusu marehemu muda huo. Richard akaondoka kwa hasira pale. Kufika nyumbani akawa anajisemea mwenyewe, hawa watu wanajeuri sana. Mama yake akatokea, mwanangu uko sawa kweli? Chizi akamwambia mama yake kwamba ataisimamia bekari afu aone mambo yanaendaje. Mama akasema hizo ni taarifa njema sana, nini kimekufanya ubadili maamuzi yako? Mchizi akamficha akasema kajifikiria vizuri tu. Kwa hiyo unaanza lini? Kama ikiwezekana hata kesho. He? Oh, basi sawa, ngoja nimpigie John nimwambie awaambie wafanyakazi kwamba kesho kuna kazi. Mchizi kadhamiria kulifanya hili jambo sasa. Mnafurahia mzee wangu kufa? Nataka kila mmoja wenu anisikilize vizuri. Kitu ambacho nachukia ni kurudia maneno yangu. Sina huruma na mjinga yoyote, na ukileta uzembe siku yako hapa kazini itakuwa ngumu sana. Ndiyo, samani we mzee, we ni nani?
Ndiyo, we ni nani?
Kwa hiyo hamjui mimi ni nani?
Ndiyo, hatukujui.
Bosi, wengine tunakujua we ni nani, lakini wengine hawakujui. Kwa hiyo ni bora tu ujitambulishe kabla ya kutuita wajinga. Kama ukiingia saa 2 asubuhi ninakumiliki mpaka saa 12 jioni, na kama uko shift ya usiku na unaingia saa 12 jioni na kumiliki mpaka saa 2 asubuhi. Nahitaji uchapakazi, sitoruhusu aina yoyote ya uchovu. Mimi sio baba yangu. Mchizi ndo akawa kajitambulisha hivyo, yani kibabe. Mimi siko hapa kuwalea, mko hapa kufanya kazi na nifanyia kazi mimi. Kama utafuata sheria zangu utapata adhabu. Ukichelewa dakika 1 kazini na kata 5% za mshahara wako. Ukichelewa dakika 10 na kata 10%. Ndo tutakwenda hivyo. Nimeeleweka? Ndiyo bosi. Mnaweza kuondoka. Mr. Clement, nifuate ofisini kwangu. Mchizi aliacha mjadala mkubwa. Walikuwa wanashangilia kifo cha nyoka, kumbe nyoka kaacha mtoto ambaye ni noma zaidi. Huku Clement anafika ofisini, Richard anamuuliza, wewe ndo manager sio? Ndiyo bosi. Nataka uniambie kwa nini bakery haijatengeneza faida yoyote kwa miezi 6 iliyopita. He, umesema? We kiziwi? Hapana bosi, lakini sikujua. Yaani hukujua? Mr. Clement, wewe ndo manager wa hii bakery. Ofisi imekuwa ikiendeshwa kwa hasara alafu unakuja kuniambia eti ulikuwa hujui? Saa chifu ndo alikuwa anadili na masuala yote ya kifedha ya ofisi. Kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa tu. Kama kila kitu kingekuwa kinakwenda sawa kwenye hii bakery, kungekuwa na hasara. Mzee wangu alikuwa anachukua pesa kwenye biashara zake zingine ili hii bakery iendelee. Mimi sitofanya hiyo kwa sababu mimi sio baba yangu. Nenda kamwambie kila mmoja kwamba nawakata mishahara yao kwa 25%. Ah, bosi, bosi huwezi kufanya hivyo. Unataka niifunge hii bakery? Kuna machaguo mawili tu hapa. Nikate mishahara au nifunge bakery. Kwa hiyo utachagua. Clement kinyonge sana akasema kata tu mishahara. Haya, toka nje. Clement akatoka. Baada ya muda akaingia Ana. Bosi, naweza kuongea na wewe? Ndiyo, naitwa Ana. Kama umekuja kuniambia jina lako toka nje. Ah, ikabidi aeleze tu kilichomleta. Akasema jinsi alivyoongea na wafanyakazi leo sio vizuri kabisa, itamfanya aonekane dikteta na kitu ambacho anajua kabisa yeye mwenyewe hakitaki. Katika maelezo yake akamtaja babake Richard. Mchizi alijaa hasira vibaya mno, akamtimua ofisini kwake. Ana alivyoondoka tu, mchizi akaanza kutafuta jina lake kwenye listi ya wafanyakazi, huku washikaji wakaanza kulalamika kuhusu kukatwa mishahara. Ana akawa anawatuliza tu, maana hata wakilalamika hawana kazi nyingine. Mwamba mmoja anaitwa Sunday akamuuliza Ana, hivi kwa nini unamtetea huyo jamaa? Kwani una nia gani wewe? Mimi simtetei bana, nachosema ni mtulie tu. Washikaji wakaendelea kumwaga lawama za kila aina kwamba mchizi anawaona kama takataka, kila mtu linamtoka lake. Katikati ya mazungumzo mchizi akatokea, wote kimya. Hivi mnajua watu wanaenda kula hii mikate na mko bize mnaongea tu, hii sio salama kwa afya. Kusanyeni hii mikate na muitupe yote, alafu nitakata kwenye mishahara yenu. Ah, saa tunaifunga sasa hivi, ni mikate tu hii, tunaiweka humu ndani alafu tunafunga hivi, bakteria wote kwisha, yani itang'aa. Hakuna bakteria, kila kitu kinakufa. Madam Kamdomo, jina lako nani tena? Ana, sio? Ndiyo bosi.
Unafanya nini kwenye bekari yangu? Nafanya kazi bosi. Mbona sioni jina lako kwenye listi ya wafanyakazi wangu? Eh? Ah, hiyo haiwezekani. Eh, yuko hapa kwa miaka 2 sasa. Kwa hiyo mnamaanisha mimi siwezi kusoma? Clement atakuja kuhesabu hii mikate yote na nitawakata mara mbili ya bei yake. Itupeni hiyo mikate. Akageuka akasepa. Washikaji walitamani kulia. Baadaye jioni mchizi alivyorudi nyumbani akamwambia mama yake kwamba hivi unajua bekari ilikuwa itengenezi faida yoyote kwa miezi 6 mfululizo. We usiniambie. Mzee alikuwa anatumia pesa zake binafsi kuendesha hii bekari. Bi mkubwa akashangaa sana. Ila chifu na wala hata hajawahi kumwambia yoyote. Kesho yake huko ofisini akaingia Ana, akaomba kuongea na mchizi. Mchizi akasema sawa, anamsikiliza. Ana akasema Clement aliniambia bakery haijatengeneza faida yoyote kwa miezi 6 sasa. Nimekaa nimefikiria nikakumbuka hicho kipindi ndo bei ya mafuta ilipanda, ikasababisha na bei za vitu vingine kupanda pia. Lakini washindani wetu waliongeza bei za mikate, lakini wakapunguza ubora wa bidhaa zao. Lakini sisi hatukufanya hivyo. Kwa hiyo nikasema kuliko kukata mishahara yetu ambayo ni kidogo sana, kwa nini tusifanye kama wao? Kama unashindwa kufanya kazi hapa, katafute kazi sehemu nyingine. Ah, hatuna chaguo lingine. Hem, toka ofisini kwangu. Lakini ungetufikiria, nimesema toka ofisini kwangu. Ana akatoka. Huku nje washikaji wanamsubiri Ana awape majibu kumeendaje huko mjini ofisini. Punde Ana akafika, akawapa breaking news kwamba mchizi kakataa wazo lao. Washikaji wakaanza kupiga kelele, wanataka kuandamana. Ana akamvuta mshikaji wake Chuksi wakaondoka. Hapo hapo Richard akatokea akawakata jicho hilo. Washikaji wakanyamaza kama sio wao waliokuwa wanaongea. Mchizi akaingia kwenye gari yake akaondoka. Basi manyanyaso akaendelea. Ukikutwa umesimama hata kama ulienda chooni unakatwa mshahara. Ana akaamua kumtimbia tena Richard ofisini kwake. Akamuuliza, hivi tatizo lako nini? Kama unapachukia hapa basi ondoka. Umesemaje? Tunaelewa baba yako kafariki. Usimtaje baba yangu. Kwani utafanyaje? Utafanya nini? Umeshasema mimi sio mfanyakazi wako. Haya, nifukuze sasa. Naelewa kwamba ulimpoteza baba yako, lakini hata mimi nilimpoteza mama yangu pia. Lakini siwezi kwenda huko nje na kuanza kuua kila mtu ninayekutana naye. Em, jiangalie huko hapo unajaribu kuharibu kila kitu ambacho chifu alikipambania. Alafu unasema eti unafanya jambo zuri. Kama hii bekari ya baba yangu ingekuwa na maana yoyote kwenu, basi mngetambua thamani yake. Haya, toka ofisini kwangu. He, hatari. Sasa kuna siku mida asubuhi Ana na Chuksi wanawahi mzigoni, lakini Chuksi akawa hajisikii poa, anahisi maumivu. Ana akamkokota hivyo hivyo walau afike kazini kwanza asije akapoteza kazi yake. Baada ya kupiga mzigo kidogo, hali ikawa mbaya zaidi. Akamfuata Richard, akamuomba ruhusa aende hospitali, lakini huwezi amini mchizi alimnyima ruhusa. Akamwambia kama ataenda hospitali basi asirudi tena hapa kazini. Sasa Richard anadhani Chuksi analeta uzembe tu, hataki kufanya kazi, ndio maana akamnyima ruhusa. Huku Chuksi akaendelea kuhangaika sana, lakini hali inazidi kuwa mbaya zaidi, anaangukia tu masahani sio haya. Basi watu wakambeba kumwaisha hospitali. Huku mjini hospitali, baada ya vipimo na nini, daktari akatokea. Washikaji wakasimama kumsikiliza. Kauli ya kwanza alosema ni kwamba tumefanya kila tunaloweza, lakini imeshindikana. Labda kama mngemwaisha hospitalini tungeweza kumsaidia, lakini imeshindikana, tumempoteza. Hey, ilikuwa taarifa nzito sana kwa Ana. Yaani mshikaji wake kafariki na asubuhi ya leo tu alikuwa naye. Sunday alianza kulia, anatoa ahadi kwamba lazima amuue Richard kwa sababu yeye ndo kasababisha mpaka dogo akafariki. Akachomoka pale hospitali kwa hasira, akarudi mpaka bekari, akakutana na watu wa shift ya usiku, akawapa taarifa ya kifo cha Chuksi. Watu wakashika vichwa kwa masikitiko makubwa. Pia akawaambia kwamba bosi ndo kasababisha mpaka Chuksi akafa. Watu walivurugwa, wakaanza kutupa mikate ovyo, vuruga ofisi nzima unaambiwa. Alafu wakaingia ofisini wakamtoa Richard nje kwamba dogo alikuomba ruhusa, kwa nini ulimnyima mpaka akafa? Wakamweka chini wakampiga kishenzi. Sunday akaokota ukuni mzito akamtwisha kichwani ndugu Richard. Kila mtu kimya. Richard naye akakoma kufurukuta. He, kafa jamani, kafa sio, anastahili kufa. Sunday akasema tuubebeni huu mwili tuuweke kwenye gari yake, alafu tukautupe mbali. Ye, tufanye hivyo jamani, tufanyeni. Wakaubeba mwili tia kwenye buti wakaondoka nao. Huku nyumbani nako taarifa ikawafikia kwamba wafanyakazi wamemvamia Richard baada ya kusababisha kifo cha Chuksi. Huku washikaji wakautupa mwili msituni, temea na mate kabisa, kisha wakaondoka. Huku mama anafika bekari, anakuta bekari haifai, mwanae naye haonekani, ila wakaipata simu yake tu, wakajua tu kuna jambo zito limetokea. Huku washikaji wakalifikisha gari maeneo haya, wakalimwagia petroli chapchapu, wakalipiga moto, wakashangilia kishenzi, kisha wakaondoka. Bi mkubwa akalifikisha jambo kwa polisi. Polisi wakaanza upelelezi mara moja, wakahoji baadhi ya wafanyakazi, lakini hawakupata taarifa zozote sababu tukio lilitokea usiku. Huku kwa kina Ana ni kilio tu, haamini kama rafiki yake wa karibu sana kafariki. Baada ya muda tunamwona mzee mmoja anamtibu Richard kwa kutumia mitishamba. Huyu mzee alimuokota Richard kutoka kule vichakani, ndo akamleta kwake kumtibia, na mchizi aliumia vibaya mno unaambiwa. Huku nako polisi wakaja na taarifa kwamba gari lilichomwa moto, hamkuupata mwili wake ndani, tulitafuta lakini hatukuona mwili wowote. Mama akaomba polisi waendelee kutia nguvu ampate mwanaye. Baada ya polisi kuondoka, bi mkubwa akapokea simu kutoka kwa daktari wa kijiji, akamwambia kwamba alimsikia mfanyakazi mmoja akitoa ahadi kwamba atamuua Richard. Bi mkubwa akashukuru sana kwa hiyo taarifa. Huku nako Ana Lalamikia washikaji kwa kufanya jambo la kipuuzi kama lile kumuua Richard. Washikaji wanadai wamefanya hivyo kwa sababu ya chuksi mshikaji wao. Wakiwa wanarumbana pale, mara wakatokea polisi. Nani kati yenu hapa ni Sunday? Simama hapo hapo huko chini ya ulinzi kwa kupotea kwa Richard Amadi. Kwa nini yeye? Dokta alimsikia akisema kwamba atamuua, na baada ya kusema hivyo tu na kweli Richard akapotea. Mimi sijafanya chochote na wala hata sijamgusa. Sunday akakamatwa bana, polisi wakaondoka naye. Washikaji ndo wakaanza kupagawa sasa. Clement naye badala ya kune tumbo anakuna kichwa. Bas bana, huku kwa Richard anapata nafuu taratibu. Akaweza kuongea, akamuuliza huyu mzee jina lake nani? Mzee akasema jina lake anaitwa Maduka na alimuokota vichakani huko. Lakini sasa ubaya, Richard kapoteza kumbukumbu zake zote, anakumbuka jina lake tu. Basi mzee akamuaga pale anaenda kazini, akamwachia dawa akiamka tu anywe. Sasa wanakijiji wakaanza kuona moto. Kumbe ile bekari ilikuwa inalipia huduma nyingi sana za maisha ya wanakijiji wote, yani kuanzia masuala ya hospitali, kila mtu alikuwa anatibiwa bure. Baada ya bekari kufa, huduma zikawa zinalipiwa na dawa zikaanza kuuzwa. Umeme nao ukaanza kukatwa kama hujalipia. Yani huduma zote za kijamii, umeme, maji, bekari ilikuwa inalipia kwa kila mwanakijiji. Washikaji wakawa wanashangaa. Kwa hiyo chifu alikuwa anafanya haya yote na wala hata hajawahi kusema popote. Majuto ni mjukuu. Huku nako Richard akawa anaendelea poa sasa, ila mzee mara nyingi akawa anamwacha nyumbani anaenda kazini, na alikuwa anasisitiza sana kuwahi, la sivyo atapoteza kazi yake. Huku washikaji wakawekana kikao, nyuso zimewashuka. Walikuwa hawajui kama chifu alitengeneza misingi mizuri ya kulipia huduma za kijamii kwa kila mwanakijiji. Wao walikuwa wanamuona katili, mwenye roho mbaya, na walifurahi kishenzi alivyofariki, na pia wakaenda mbali mpaka kumuua mtoto wake. Maisha sasa yamekuwa magumu, kulipia bili sio mchezo ujue. Basi Ana akatoa wazo kwamba inabidi warudi tu kuifungua bekari, hawana namna. Lakini pia ile bekari ni moyo wa chifu, hatofurahi kuiona imefungwa, na tukipiga kazi vizuri tunaweza kuishawishi familia ya chifu ituunge mkono ili tupate pesa tuweze kulipia bili zote hizi. Basi washikaji wakakubaliana kuifungua bekari, na kweli mzee, washikaji wakaanza kazi. Ana anaandika oda zote na nini, Clement kama kawaida anasimamia kila kitu kiende sawa. Lakini sasa ubaya, wafanyakazi wakawa hawako serious na kazi, wanapiga umbea mida ya kazi. Ana akiwaambia warudi kazini, wanamuuliza utatufanya nini sasa? Utatufukuza au? Mtu mwenyewe huna hata cheo chochote, ushakuwa mchachu kama akina Amadi tu. Empita huko. Hawa vijana. Haya bana, huku kwa Maduka ndo anarudi nyumbani baada ya kutoka kazini, lakini ni mnyonge sana kuliko kawaida. Chizi akamuuliza shida nini? Ndo mzee kumuelezea kwamba bosi wake kamkata mshahara baada ya kuchelewa dakika 5 tu kufika kazini. Yale yale alikuwa anawafanyaga watu wake kule bekari. Kwa hiyo hizo stori zikaanza kurudisha kumbukumbu zake taratibu, lakini bado hakujipata vizuri. Huku akina Ngozi wanakuja kazini muda wanaotaka wao tu na hawataki kabisa kupigiwa kelele na yoyote. Basi Ana akishirikiana na Clement ikabidi waitishe kikao. Ana akawatia sumu tena. Kama kweli wanahitaji hii bekari isimame tena, inabidi wapige mzigo sana ili pia waweze kulipia umeme majumbani mwao na kulipia bima zao kule hospitali. Basi kila mtu akaomba msamaha kwa kosa alilofanya. Basi bana, siku kadhaa mbele Ngozi akawa anajisikia vibaya sana moyoni kwa kuhusika na mauaji ya Richard. Wao wanajua kafariki, hivyo akamwomba Ana amsindikize nyumbani kwa kina Richard kuripoti anachojua. Baada ya kujisalimisha akala pingu kwanza, kisha akawapeleka wote walipomtupia Richard, lakini mchizi hakuonekana. Kesho yake huku kwa Maduka, mchizi anarudi kutoka kazini. Richard akamuuliza kumeendaje huko leo? Bosi wako hajakuvuruga? Hata kama akinivuruga nitafanyaje sasa? Mimi nachoomba tu kilichotokea kijiji cha Akuta kisimtokee na yeye. Ile kodi ikamuingia Richard. Akuta? Mbona kama napajua? Niambie nini kilitokea huko Akuta? Ah, mimi niliambiwa kulikuwa na bakery kubwa sana kule ambayo ilikuwa inatengeneza mikate na skonzi. Hata mimi pia nilikuwa napenda mikate yake kwa sababu hapa kijijini kwetu mikate ni ghali sana. Hata hivyo walikuwa wanasema bosi wao alikuwa anawatesa sana, na kutokana na mateso hayo mfanyakazi mmoja akafa. Wafanyakazi wengine wakapata hasira wakamuua bosi wao, wakidai kwamba yeye ndo kasababisha kifo cha huyo mfanyakazi. Hapo mchizi ndo akawa kakumbuka kila kitu sasa. Akaanza kujiuliza, baada ya kunipiga mimi hawakwenda nyumbani kweli kumpiga mama yangu? Natakiwa kujua kilichotokea. Mtu pekee ambaye naweza kumwamini kwenye kile kijiji ni Ana. Sijui ananichukia sasa hivi, maana kijana aliyofariki ni rafiki yake. Mzee naye akatokea, kuna nini umeniacha tu mle ndani? Mchizi akamwambia amekumbuka kila kitu, yeye ndo bosi alomzungumzia kwenye stori ya Akuta. Huku kwa akina Ana, mzee anaendelea vizuri sasa, anaweza kutembea mwenyewe na nini na tabasamu liko usoni. Ana akamwambia yeye akomae tu na mazoezi. Sasa hivi anaenda kijiji cha pili huko kwa Maduka kumchukulia dawa zake kwa sababu zimekwisha. Mzee akasema sawa. Sasa ile Ana anafika kwa Maduka, mzee wa mitishamba, akamuona Richard, akamrukia, akafurahi sana baada ya kujua kwamba mchizi ni mzima. Kumbe unamjua? Eh, ndiyo. Makumbato tu. Tumekutafuta sana tukiwa na mama yako. Ni mzima, yuko sawa? Ndiyo. Basi bana, washikaji wakakaa ili waongee vizuri. Ana anasema wanajutia kila walichofanya. Mchizi akauliza kwa nini walikuwa wanamchukia babake. Ana akasema ni kwa sababu alikuwa ni mkali sana, asikilizi sababu yoyote, hajali kama unakufa au uko kuzimu. Yeye alisisitiza tu tuje kazini. Mchizi akasema samahani sana. Wala hata usiombe samahani. Sasa hivi nimeifungua tena bakery, nimeanza kuona baadhi ya maamuzi aliyokuwa anafanya mzee yalikuwa yanasaidia sana. Unaiongoza bakery? Ndiyo, mimi na Clement.
Kwa hiyo hawakuifunga? Hapana. Na nashukuru Mungu hawakuifunga. Hivi unajua chifu ndo alikuwa analipia umeme wa kijiji kizima na alitupa wote bima ya afya bure kabisa bila sisi kujua. Sisi tulidhani serikali ndo inatoa umeme wa bure, yani mpaka sasa hivi hatuamini. Okay, vipi kuhusu wewe? Mbona ulikuwa ulipwi mshahara? Ana akasema miaka kadhaa nyuma mama yake aliumwa sana na kulikuwa hakuna uwezekano wa kumtibia hapa kijijini. Hivyo chifu akampa babangu mkopo ambao waliutumia kumtibia mama, na walikubaliana afanye kazi kwa miaka 2 ili kuulipa huo mkopo. Lakini kabla hajakamilisha chochote, mzee akaparalyze na hakuweza kutembea tena. Kwa hiyo ndo akakwambia wewe uzibe pengo lake. Ndiyo. Mchizi akasema kuhusu Chuksi hakupanga kabisa kumuua, ila alidhani kama kweli anaumwa sana basi angeenda hospitali tu. Lakini pia Richard, nilitaka kukuuliza kwa nini unatuchukia sana? Hatujawahi kukukosea kwa namna yoyote ile, lakini tukiangalia macho yako tunaona chuki tu. Unaonekana una hasira sana na sisi. Chizi akasema niliona baadhi ya wafanyakazi wanafurahia kifo cha babangu. Nilipata hasira sababu mzee wangu aliwachaguaga nyie badala ya sisi. Aliifungua ile bekari sio kwa sababu za kibiashara, bali ni kwa ajili ya wanakijiji wa pale. Na alikuwa na uwezo kabisa wa kuishi mjini, lakini aliamua kuishi pale pale kijijini. Na baada ya sisi tu kumaliza shule, bi mkubwa akaja kuishi naye huku. Chifu alifanya hayo yote kwa ajili yetu na hatujawahi hata kumshukuru. Hapo ndo niliapa nitawatesa mpaka mseme ni bora babangu angekuwa hai. Lakini sikutegemea vitu kama hivi kutokea, hata mtu kuumia tu sikutegemea. Alafu sikujua hizo sheria zilivyokuwa ngumu kwenu mpaka nilivyomuona Maduka anapitia yale yale. Hata sisi tunaomba utusamehe. Kwa sasa tunaelewa kwa nini kuna maamuzi mengine chifu alikuwa anayafanya. Mchizi akashukuru tu. Basi mida usiku akafika nyumbani. Ilikuwa ni bashasha kubwa mno pale nyumbani. Walivyoingia ndani ndo akaelezea sasa ilivyokuwa. Wakaishia tu kushukuru Mungu. Huku nako Ngozi na Sunday wakaachiwa kutoka polisi. Wao wenyewe hawaamini kama wako huru. Basi kesho yake huku mjini Bekari, Ana akawakusanya wote akawaambia na surprise yao. Ninamleta kwenu. Akatokea ndugu Richard. Washikaji macho akawatoka, au mzimu wake nini? Basi wote wakala magoti chini, wakaanza kuimba goma la Kilugha, sikujua wanamaanisha nini, ila lina saundi kama wanaomboleza hivi. Ila kwa hii situation inaonekana kama linamaanisha wamejutia makosa yao, basi wanaomba msamaha. Wengine wanalia kabisa, wanaomba misamaha kuanzia walichomfanyia Chifu Amadi, lia mno unaambiwa. Baada ya washikaji kucheza upande wao, Richard naye akala magoti. Washikaji hawakuamini. Chizi akawaambia sababu ya yeye kuwa mchachi kwao ni ile siku walivyowakuta wanasherehekea kifo cha mzee wake, lakini anajutia sana kwa sasa na hakuwa na lengo la kusababisha kifo kwa yoyote. Uongozi ni mgumu na muda mwingine unafanya maamuzi ambayo hata yeye mwenyewe huyaelewi. Akawaomba msamaha pale, wote wakasameheana. Ana akamnyanyua Richard makumbato na nini eneo la tukio, kila mtu analia muda huo. Basi bana, kazi ikaanza. Richard akapitia vitabu akaona washikaji walifanya kazi nzuri sana kipindi hayupo na faida inaonekana. Mchizi akasema kuna biashara zake huko mjini aliziachaga, hivyo anataka kuzirudia, ila kwa sasa anaiacha bakery mikononi mwa Clement na Ana. Washikaji wakafurahi sana, wakamhakikishia kwamba watafanya kazi kwa nguvu zote. Basi sawa, mtakuwa mnanitumia tu ripoti ya kila mwezi na mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara kukagua mambo yanavyokwenda. Alafu Ana, inabidi upate mshahara sawa na Clement. Shukrani nyingi eneo la tukio. Mwisho kabisa wakamrudia Maduka. Mchizi akamwambia inabidi aache ile kazi yake ya kule kiwandani. Ana hapa atakuwa anamzingatia kwa kila kitu, yeye atengeneze mitishamba tu. Mzee akawashukuru sana. Sini ya mwisho kabisa, mchizi anarudi zake mjini kuendelea na biashara zake. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Golden Offer. Na imani kabisa kuna mafunzo kibao umeyapata kupitia hii movie. Tafurahi sana endapo utaniandikia hapo chini kwenye comments. Mimi nililochomoka nalo ni kwamba tenda wema ujichenge, watakujaga kujua huko mbele, hata ukifa atajaza mashada kwenye kaburi lako. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka. Unaweza kunifollow pale Instagram natumia @easykonka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, hii 7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Beats. E7 Beats, E7 Beats. Ah, YouTube channel ni moja tu, E7 Beats. Hata kama